Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwezesha baadhi yao watoto zetu, wadogo zetu na wenyewe kulishika jambo hili. Shughuli ya leo jioni hii hasa inamhusu mwenyewe bwana mkubwa Sheikh Ibrahim bin Kabeke. Tumemtengea siku maalumu ya kukumbuka kazi zake, kukumbuka maisha yake, kama ambavyo tumekuwa tukifanya sisi. Tumekuwa tukimkuta Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke akifanya mambo kama haya. Kuna masiku maalumu akisema leo nafanya dua kwa ajili ya baba yangu kwamba alifariki mwaka fulani mwezi fulani, kwa ikawa mambo hayo yamo ndani ya vichwa vyetu. Na ilipofika mwaka 2006, mimi binafsi nilimfuata Sheikh Muhammad nikamwambia, Sheikh, siku zote wewe unatuambia kuna siku maalumu unafanya dua kwa ajili ya mzee wako Sheikh Ibrahim, kwa nini sasa badala ya kuwa unafanyia ndani tusitoe nje? Akasema basi fanyeni, madhali mnataka nyie, hilo ndio jambo lenu, lakini nilikuwa nafanya yangu kidogo tu hapa. Tukamwambia hapana Sheikh, tuitoe nje. Kwa mara ya kwanza kuitoa hauli hii nje ni mwaka 2006. Na jambo hili tunashukuru Mungu, katika familia nyingi sasa zimeanza kuiga. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Watu wanaiga mambo mazuri, na wanapoiga yale mazuri basi ni jambo jema. Sisi 2006 tulianza kuitoa hii hadhara nje ya hauli, na ninamshukuru Mungu koo nyingi sasa zimekuwa zikifanya na zenyewe hauli. Kwa hiyo tulipoanza kufanya hapa nje tulikuwa tukiwahudhurisha mashehe, na mpaka leo tumekuwa tukiendelea na mwendo kama huo. Muhimu zaidi katika masiku kama haya na majambo kama haya ni kumkumbuka mwenyewe Sheikh Ibrahimu na yale aliyoyaishi na kuyafanya. Miongoni mwa mambo ambayo yameelezwa hapa, Sheikh Ibrahimu katika moja ya sifa zake alikuwa ni mtu wa tarbia, alikuwa ni mlezi. Ndiyo maana tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo yuko hapa Bwana Madebe. Huyu ni Madebe Isa Swedi Madebe. Kwa watu wenyeji wanamjua Mzee Isa Swedi, wanamjua Mzee Swedi Madebe. Hawa wote, Mzee Isa Swedi Madebe ni mtoto wa Sheikh Ibrahimu, lakini kupitia kwa mkewe Bi Zainab binti Mrisho. Zainab binti Mrisho mama yake na Mzee Isa Swedi ni Asha binti Mrisho. Kama ambavyo Mzee Msafiri Ngozi na yeye ni mtoto wa Sheikh Ibrahim kupitia kwa mama yake Asha binti Mrisho. Wote hawa bahati moja aliyoipata Sheikh Ibrahim ni kuaminiwa na ndugu zake, rafiki zake na jamaa zake katika ulezi. Kwa wote hawa aliwalea. Na Mzee Isa Swedi Madebe, Mzee Abasi Msafiri Ngozi ndio waliotupa ile tarehe kwamba almarhum almujahid alkabir Sheikh Ibrahim bin Kabeke ilikuwa akija kuombwa kipindi hicho senti 50 au hela 5, akifuatwa kuomba, Sheikh tunataka hela 5, basi anafunua mswala anakupa hela 5. Shekhe, kumepungukiwa kuni, tunataka hichi, anafungua mswala anakupa kile kilichopungukiwa. Shekhe, kuna hichi na hichi, anafunua anakupa. Anasema Mzee Abasi Msafiri Ngozi katika tarehe aliyotupa, anasema siku moja wao kama watoto wakaona wale waende wafanye nini, wajipange sasa. Walipomuona Sheikh Ibrahim amekwenda kutawadha, wakaenda pale kwenye mswala wake kufunua, wakidhani kwamba watakuta kuna pesa. Walipofika pale wakakuta hamna kitu. Alivyorudi mwenyewe kukaa, Bi Jauhari binti Mbaruku akamtuma mtu akaombe hela ya kuni. Alipofika pale namuomba, anasema wanaangalia kwa macho. Sheikh Ibrahim akafunua mkeka akatoa hela ya kuni. Mswaleni Mtume. Kwa hiyo tunapofanya hauli, hauli haifanywi kwa mtu yoyote. Tunafanya hauli kwa mtu anayestahiki kufanyiwa hauli, tukamkumbuka na tukaeleza majambo yake. Na tunaposema yeye ni bwana mwenye karama za wazi, alikuwa kweli bwana mwenye karama za wazi. Tunaambiwa siku moja Sheikh Ibrahimu, kuna mtu alitumwa mbuzi akalete. Unajua Ujiji, sijui wazee watatueleza, lakini kuna maeneo kama vile Kagera, Businde ndio inaonekana ni mbali kipindi hicho, lakini Ujiji yenyewe asli ni ukanda huu.
Burega, Kasho, Rutale, Migombani, Kabondo, Kitongoni na kadhalika. Akatumwa mtu mbuzi, akalete mbuzi. Katika waliotumwa mbuzi, inasemekana mambo haya ya kukata ganja ya kuanza leo. Yule aliyoenda kupeleka kuchukua mbuzi, kapewa hela 5 akalete mbuzi, kumbe akapata mbuzi wa hela 3 sijui hela ngapi. Alipomfikisha kwa shekhe, shekhe akamtazama akamwambia, wewe kuna pesa umechukua? Sasa hapana shekhe, nimenunua hela 5 hii. Akamwambia mbuzi umenunua shilingi ngapi? Sasa me hela 3. Kwa hiyo ni mtu bwana mwenye karama za wazi. Na sio hilo tu, mambo mengi. Inasemekana Sheikh Ibrahim Kabeke ilikuwa ukikutana naye ukiwa mujinib, ukiwa una janaba, anakuambia we kakoge. Inasemekana Sheikh Ibrahim bin Kabeke alikuwa akiwa ndani, ukipita nje anakuita fulani. Inasemekana siku moja katika makhalifa wake wakubwa ni Sheikh Hussein Taufiki Msanga. Sheikh Hussein Taufiki, Khalifa Taufiki yuko hapa. Sheikh Hussein Taufiki inasemekana shughuli zake zilikuwa pamoja na uvuvi, kusimamia uvuvi na kadhalika. Lakini Sheikh akawa anataka kwenda Kongo. Sasa alipokuwa anataka kwenda Kongo, akamwambia Hussein, nataka kwenda Kongo. Akamwambia Sheikh, lakini unajua safari hii mipango mingi, mambo nini. Sasa haya inshallah mimi nitakwenda. Kwa hiyo Sheikh Ibrahim akaondoka peke yake, yeye na mke wake mkubwa Bi Jauhari binti Mbaruku. Mungu amrahamu. Bi mkubwa huyu na yeye amefanya kazi kubwa sana, iko siku tutamueleza yeye peke yake Bi Jauhari. Basi Sheikh Ibrahim akaenda zake mpaka Kongo kule alikokwenda. Inasemekana alipofika kule, Mzee Hussein huku kila shughuli yake akifanya inakwama. Mitumbu ikienda ziwani, ola. Nyavu zikenda tupu. Mzee Hussein akajua bana, hapa sijui kwa nimemuudhi yule bwana mkubwa yule. Acha nipande boti niende zangu Kongo kumfuata mzee. Akapanda boti. Siku ile anapanda boti kwenda Kongo, maana hapa na Kongo sio mbali. Siku ile anapanda boti, Sheikh Ibrahim kwenye ile familia aliyokuwa amekaa nayo akamwambia, leo chakula msimalize chote, Hussein anakuja. Zama hizo hakuna simu, hakuna WhatsApp. Na kweli 8 usiku anasikia mlango unagongwa, Mzee Hussein ameingia. Na mle ndani anamwambia mfungulieni Hussein. Kaingia. Kwa hiyo tunaposema Sheikh Ibrahim ni bwana mwenye karama za wazi, sio kwamba tunasema tu kwa maana ya kujipamba ni babu yetu, ni mambo ambayo ya waqi. Lakini tumepata bakti juzi hapa tuliongea na Mzee Kiboko pia kutafuta tarehe ya Sheikh Ibrahim. Mzee Kiboko anasema katika zama zao, yeye Mzee Kiboko leo anaenda kwenye miaka 100. Alituambia ana kama 99 hivi. Sasa anasema yeye zama hizo wakilelewa hapa Kabondo, Sheikh Ibrahim alikuwa analisha mtaa mzima. Mtaa mzima kwa ukarimu. Ilikuwa hauwezi kuja nyumbani kwake, lazima ule. Asubuhi lazima upikwe majungu yale ya uji, mchana chakula. Lakini isitoshe yeye alikuwa anawakatia hadi nguo watu wa mtaani kwake. Na yeye Sheikh Ibrahim mpaka anakufa hakuzidi majuba mawili au moja, hakuzidi kanzu tatu. Tunapewa tarehe na wazee wetu, wanasema walipomuona make Sheikh Ibrahim inasemekana kanzu yake mpaka ilipata njano. Unajua ilipata njano kwa nini? Kwa sababu ya kutawadha. Make kanzu ni hiyo hiyo, kifuliwa anarudia hiyo hiyo. Sio leo kina Ustadh Bakarani, kina Ustadh Twaha lazima apige kanzu Melvin na hivi. Yeye ilikuwa moja anaswalia. Inasemekana wanafunzi wakaenda kando wakakaa. Miongoni mwa wanafunzi wake Mzee Hussein Tofiki, baba yake na Mzee Mwibaizi, anasemekana wakakaa kikao maalum. Wakasema tumnunulie shekhe vitu, ni aibu shekhe wetu anakuwa hana nguo bana, kanzu moja akivua hii hiyo hiyo. Inasemekana wakamwita Bi Jauhari binti Mbaruku. Wakamwambia sisi tunataka kumnunulia mzee nguo, sasa mnajisumbua, atazigawa. Wakasema sisi tutanunua. Nasikia wakatengeneza kanzu tatu, wakatengeneza majuba haya matatu, wakamtengenezea vilemba. Mkiona kwenye picha yake mnamwona alikuwa anapiga majuba. Ile ni miaka 56. Ndio maana tunawaambia watu sisi sio warugaruga bana. Mimi nikiaga kule Mwanza na kwenda nyumbani sisemi naenda kijijini, naenda mjini shekhe. Babu yangu mwaka 56 anapiga juba shekhe na kilemba. Siendi kijijini shekhe, na kwenda mjini. Kwa hiyo inasemekana wakatengeneza vile vitu, wakamletea Bi Jauhari, wakamwambia shekhe, mama mkabidhi babu, mkabidhi shekhe.
Basi ilikuwa siku ya Ijumaa saa 3 asubuhi wamempelekea. Sasa asante, inshallah. Nani wamefanya hivi? Sasa wanafunzi wako wameona unavaa kanzu moja, wanaona kila saa. Sasa alhamdulillah. Sasa yeye mambo yake yalikuwa matatu. Moja ilikuwa ni kusoma Qur'ani, pili kusomesha, tatu uradi. Sasa yuko pale kwenye uradi saa 4 akatoka. Kisha pewa mzigo wa nguo, mara kapita mtu akamuuliza unakwenda wapi? Sasa naenda msikitini. Akamwambia hauwezi kwenda na kanzu ya hivyo, njoo. Akamwita ndani, akamwambia chukua hii kanzu na hili juba na hichi kilemba, nenda kavae uje msikitini. Aliporudi ndani kidogo akaja mtu, utaenda kuswali hivi? Hapana, hii kanzu haikupatie. Wa pili huyo kaondoka nayo. Amekaa kidogo mpaka saa 6, inasemekana zile nguo alizopewa ili shekhe avae na yeye atokeze, zile nguo zilikuwa zimekwisha. Bi Johari akawaita wote, akawaambia si niliwaambia atazigawa atamaliza. Inasemekana alikuwa ni mkarimu kupita kiasi. Kwa hiyo tumekusanyika kwa mwanazuoni ambaye kusema kweli kwa hakika ni bwana aliyelea watu, na silka hiyo ikachukuliwa na watoto wake kina Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke. Hivi ndio tumekuwa. Sheikh Alfan bin Muhammad Maksudi Kiumbe anasomesha pale Ghazali, Sheikh Omar Himidi Mkunda wanasomesha, lakini nyumba ya wageni, nyumba yani wanasema hosteli ya wanafunzi ilikuwa kwa Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke, kwa watu wa Ujiji maarufu hilo. Yeye alikuwa ni mkarimu Sheikh Muhammad kwa kumrithi nani? Baba yake Sheikh Ibrahim bin Kabeke. Kwa hiyo tumekuja leo hapa kuja kufanya hauli na kuja kumzuru, kumtembelea mwanazuoni ambaye aliyefanya kazi akaacha kazi. Amefanya kazi kwa njia ngumu, njia ya ajabu. Na yeye baraka yake inatoka kwa mamwinyi hawa wawili, Mwinyi Hassan bin Musa na Mwinyi Musa bin Hassan. Hawa ndio waliokuwa wanakwenda Kongo, eneo linaloitwa Buluba, katika mji mdogo unaitwa Manono. Katika eneo hilo alikuwepo Mwami Kabeke. Hapo ndipo walipokwenda kumtoa Sheikh Ibrahim bin Kabeke, zama hizo akiitwa Katundu. Na ujio wake walikwenda zaidi ya miaka 3. Wale mamwinyi wanafikia kwa mfalme Kabeke. Wakifika pale kwa mfalme Kabeke wanataka wamchukue, na Katundu alikuwa anatamani ibada za mamwinyi, anataka na yeye ajiige na yeye aswali, aslimu. Wakamwambia hapana, sisi tunapokuja hapa manufaa yetu ni kufikia hapa kwenu. Tukikusilimisha wewe tukaenda na wewe kule Tanganyika utatuletea matatizo, tutakosa mahala pa kufikia tena. Mwaka wa kwanza wakamkataa, mwaka wa pili wakamkataa, mwaka wa tatu wakamkataa. Mwaka wa nne walipokwenda Sheikh Ibrahim ambaye akiitwa zama hizo Katundu akasema mimi iwe itakavyokuwa tutaondoka wote. Ikabidi ndio waondoke wote. Hiyo ni 1800 na kitu kwa 30 na kitu. Wakaondoka wote Sheikh Ibrahim na wale mamwinyi wawili. Ndio njiani wakamsilimisha na wakampa jina Ibrahim kwa munasaba wa aya Mwenyezi Mungu, inni dhahibun ila rabbi sayahdin. Wakachukua kisa cha Nabiullah Ibrahim, namna alivyokuwa anamtafuta Mungu, hata akiona mwezi anasema huyu Mungu, ukipotea anasema sipendi venye kupotea, akiona jua anasema huyu Mungu, ukipotea anasema sipendi venye kupotea, hatimaye akampata Mungu wa haki. Basi na wao wakaambia wewe sasa utaitwa Ibrahim kwa kiu yako na mahaba yako ya kumpenda Mungu na kutaka kuwafata watu wa Mungu. Hata siku moja hapana kutokea mtu mmoja, sasa Sheikh Ibrahim bwana aliletwa utumwa, alikuja na utumwa. Marehemu Sheikh alifoka sana, akamwambia si kweli, baba yangu mimi hakuja mtumwa, baba yangu amekuja kuifuata dini. Na ishara za kuwa alikuja katika dini, alipofika hapa Kigoma, hapa kulikuwa kuna makundi. Hapa kuna kitu kinaitwa Arabu Kongo na Tanganyika. Kuna watu ni Wakusu, Waluba, wanani wako upande mmoja. Kuna watu ni Wakaramba, Wagoma na nini na nini wako upande mmoja. Lakini yeye alikataa ukabila kwa sababu yeye nature yake, khalqia yake ilikuwa kwenye dini. Na ndio maana mizozo yote ya mji huu ni michache sana utamkuta Sheikh Ibrahim aliingia, na wala hakuingia kabisa. Lakini baada ya kusoma kwa Maalim Rajab bin Saidi Kidudu na kusoma vizuri kwa mashehe mbalimbali, miongoni mwa sifa za Sheikh Ibrahim inasemekana hakuna shekhe aliyekuja Kigoma yeye alikwenda kupiga goti na kusoma. Lakini kama isitoshe, inasemekana katika zama zake yeye alikuwa shekhe, kwa sababu kuna baadhi ya mashehe hapa mjini walikuwa ni maustadhi, walimu, wengine walikuwa waganga na kadhalika, lakini Sheikh Ibrahim yeye alikuwa shekhe. Hata inasemekana kwenye miaka ya 50 ulitokea mzozo kule Rutale. Ule mzozo ulipotokea kule Rutale ulikuwa ni mzozo wa swala la eda. Mwanamke akitoka eda aoshwe na shekhe, alafu shekhe anachukua ile kanga na kila kitu. Haya mambo ya kuanza leo.
Sheikh anakwenda pale anamuosha, anachukua kanga, anatakiwa aoshwe na hereni za dhahabu na hivi. Sheikh Ibrahim kwa sababu alikuwa alim kwenye zama zake, inasemekana yeye ndo alienda kutanzua ule mzozo pale Rutale na akatoa fatwa kwamba jambo hili halipo, eda inakwisha kwa mujarradi wa muda wa siku kuwa zimetimia. Basi mambo ya Sheikh Ibrahim ni mengi, mambo ya mashekhe waliolala hapa ni mengi, kwa sababu hapa yuko Sheikh Saleh ibn Muhammad Nabahani ambaye huyu ndio kisima cha elimu yote ya Kasingirima kwa Sheikh Abdul Muhsin Kitumba. Lakini hapa yuko Sheikh Alfan bin Muhammad Zindijali ambaye yeye ndio kisima cha elimu kwa ukanda wetu huu wa Sheikh Alfan Kiumbe, Omar Himidi, Sheikh Suleiman Kagobe. Na hawa wamesoma kwa Sheikh Alfan bin Muhammad Zindijali. Na Sheikh Alfani Kiumbe hata jina la Khalfani amelipata kutoka kwa nani? Kwa shekhe wake, kwa shekhe wa shekhe wake ambaye ni Sheikh Alfan bin Muhammad Zindijali. Inasemekana Sheikh Kiumbe alipomzaa Sheikh Alfan Kiumbe, alipozaliwa mtoto mdogo, akamchukua Sheikh Alfani akaenda naye mpaka hapa Busaidi kwa Sheikh Alfan bin Muhammad Zindijali. Na alipofika naye akamwambia, bwana, nimekuja tumepata mtoto. Kabla hajaingia inasemekana aligonga mlango. Wakati anagonga Sheikh Kiumbe ndani, Sheikh Alfan bin Muhammad Zindijali akamwambia, mfungulieni, huyo ni Muhammad Kiumbe, Muhammad Maksudi amekuja na jina langu, huyo uliokuja naye ndio mimi. Na ndio maana wanasema ile karama, ufasaha, uwezo wa elimu, akili nyingi ya Sheikh Alfani ilitokana na nguvu ya jina alilopewa na Sheikh Alfan bin Muhammad Zindijali. Kwa sababu Sheikh Alfan bin Muhammad Zindijali alikuwa ni bwana mwenye karama za hali ya juu, kiasi ambacho inasemekana hata siku ya kufa kwake ilitoka nuru mashariki ikapiga moja kwa moja mpaka huku magharibi, afu ikalia ti, mji mzima ukasikia kile kishindo. Wale waliokuwa nao Sheikh Alfan bin Muhammad Zindijali akawaambia, nini hiyo? Wakamwambia, Sheikh, imetoka nuru huku imepiga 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 kishindo chini huku magharibi. Akasema, hey, hiyo ni ishara bwana wenu anaondoka, bwana wenu anaondoka. Na kweli asubuhi akaamka amefariki. Sheikh Alfan bin Muhammad Zindijali ambaye ni shekhe wa mashekhe zetu, wazazi wetu, inasemekana yeye alikuwa anasafiri, walikuwa na mahusiano ya ruhi baina yake na Sheikh Ramia wa Bagamoyo. Kwa sababu yeye alipokuja kutoka kule alifikia Bagamoyo akamkuta Sheikh Ramia. Sheikh Ramia ana asili ya huku, ni Mkusu kwa zama hizo. Kwa hiyo alipofika pale Bagamoyo, Sheikh Ramia akamshauri akasema, usikae hapa, fahari wawili waweze wakaishi zizi moja, wewe Khalfani nenda Ujiji, kuna mji unaitwa Ujiji, kuna ndugu zangu kule kawasaidie, mimi nibaki hapa. Sasa inasemekana hata ile maulidi ya Sheikh Kiumbe ilikuwa inafanyika pale, alikuwa anatia fatha, alikuwa Sheikh Ramia, na alikuwa anakuja aruhi. Akifika watu wanaambiwa Sheikh kafika, na kweli anatia fatha na chuma kinaondoka. Na inasemekana alipofariki Sheikh Ramia, sio Sheikh Ramia huyu Muhammad ambaye ni mtoto, Sheikh Ramia baba, yule Sheikh Ramia mwenyewe alipofariki, Sheikh Alfan bin Muhammad Zindijali alikwenda Bagamoyo. Alipofika akawaambia, nionyesheni chumba alichofia Sheikh Ramia. Alipoingia kwenye kile chumba akafunga mlango, wakawa makhalifa wanasikia mazungumzo baina ya Sheikh Alfan bin Muhammad Zindijali na Sheikh Ramia baba. Sasa hawa ni mashekhe waliofanya kazi kubwa na wamekuwa na karama kubwa, na hawa wamelala hapa. Ndio maana watu wengi wanafunga safari kuja mahala hapa kuomba dua. Sio kwamba wanakuja kuwaomba hawa, wanakuja kuomba kwa Mwenyezi Mungu kupitia kazi walizofanya hawa wazee. Ndio maana imekuwa sasa ni kama nature hivi, mtu wa Ujiji na yeye huona raha azikwe katika maeneo haya. Na tumemwambia Haji Hussein hapa aweke masharti bwana, sio kila mtu tu azikwe. Wengine watazikwa upande ule, wengine hapo, yote ni ardhi, lakini hapa wamezikwa wazee wetu, wamezikwa watukufu wetu, wamezikwa mashehe wakubwa. Basi tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kwa kuja kwetu kuwazuru na kuwazungumza, basi Mungu atushushie baraka. Na Mwenyezi Mungu kila aliyokuja hapa ana shida, Mwenyezi Mungu amuondole shida yake. Aliyokuja na haja, Mwenyezi Mungu amtengenezee haja yake. Sisi mwaka huu umekuwa mwaka mzito kidogo, kwa sababu mwaka huu pia sisi tulimpoteza baba yetu, tukampoteza mama Bi Fatuma binti Ibrahim Kabeke, lakini na wengine katika jumla yetu tumepoteza watu wengi. Basi Mungu na wote hao Mungu awarahamu na waweke mahala pema peponi. Lakini pia tunaendelea kuwashukuru watu wa Ujiji, tunashukuru familia zote, kwa sababu sisi kila familia hapa tuna mahusiano nayo mema. Basi Mwenyezi Mungu aendeleze mahusiano haya ili tuendelee kushikamana na kuwa kitu kimoja. Mwisho katika maelezo yangu, usiku wa leo tutakuwa na maulidi, maulidi kongwe, maulidi ambayo ni ya muda mrefu, kwa sababu inasemekana Sheikh Ibrahim kufika kwake hapa, mamwinyi hawa waliwakuta ni watu wa Tariqatul Qadiria, na wakifanya dhikiri, wakifanya maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye akawashika wazazi wake wakaendelea mpaka mwaka 56 Sheikh Ibrahim alipofariki, maulidi yale yaliendelea. Maulidi haya yalikuja yakakata kwenye mwaka 68.
Mwaka 61, 56 amefariki, 61 akakata, kwa sababu ukanda wote huu ulivamiwa na maji. Wazee wanajua zile wanaita mvua za uhuru, na ukizingatia si Tanganyika iko hapa karibu. Kwa hiyo eneo lilijaa maji, ukabaki msikiti na nyumba ya Sheikh Ibrahim. Kwa hiyo maulidi yale yakakata kwa miaka kadhaa kama 5 au 6. Baadaye sisi tulipokuja kukua tukamwambia Sheikh lazima ile maulidi yarudishwe, kwa sababu ni maulidi kongwe, maulidi ya muda mrefu. Hakuna mahala kwenye mji huu kuna maulidi ya siku nyingi kama hapa. Tumuombe Mwenyezi Mungu usiku wa leo baada salati al-isha mubashara tutasoma maulidi hayo makongwe, maulidi ya muda mrefu, maulidi ambayo tunaamini ukitawasal kwayo Mwenyezi Mungu atakupa matulaba yako. Ni kama vile tunafurahika tukiaona maulidi yale ya Alhamisi kule Kasingirima yana zaidi ya miaka 80 yale. Wewe chukulia Sheikh Abdul Muhsin amekufa na miaka 125, lakini yale maulidi yapo. Kuna watu walianzisha maulidi za wali, za bajia, za chapati, zote zimekufa. Ile ya maulidi ya Alhamisi ya Sheikh Abdul Muhsin yako mpaka leo. Basi mambo yale mazuri ya mji wetu ambayo ni tunu, Mwenyezi Mungu ajalie endelee kulindwa, endelee kuwepo. Lakini pia nawashukuru wanafamilia wote ambao waliokuja kutoka Dar es Salaam na maeneo mengine. Lakini wako ndugu zetu waliotoka Mwanza, naomba wasimame wote kwa pamoja kwa kuokoa muda. Ndugu zetu waliotoka Mwanza, Sheikh Taha bin Bakari, Sheikh Rajab bin Khamis Rajab, Ustadh Bakarani bin Umar, mkatibu wangu wa baraza la mashekhe Alhaji Othman Masasi. Tunashukuru sana, Mungu awalipeni kila la kheri. Lakini yuko Sheikh Suleiman Kinyogori, sasa Kasanga sijui imetoka Mwanza au ni wa Kigoma. Asanteni sana, Mungu awabarikie. Lakini tuna ndugu yetu ametoka Dar es Salaam, Sheikh Yasin. Tuna ndugu yetu ni mtoto wetu, lakini sasa hivi yuko Burundi, amekuja hasa kwa ajili ya shughuli hii. Naomba nawe usimame. Abubakar katoka Bujumbura. Na watoto wetu wa Markaz Sharif Said Albidhi ambao wako chini yetu tunawasomesha, naomba na nyinyi msimame. Asante sana. Kuna kijana wetu kutoka Tabora, simama.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuna mzee wetu baba yetu kutoka Tabora, Sheikh Jumanne.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Lakini kwa heshima yao tunao wazee wetu kutoka Uvinza Kusini, naomba wote kwa pamoja wasimame, wakiongozwa na Sheikh Kafunya katibu, lakini na shekhe mwenyewe, shekhe wa wilaya Mzee Isa Zaidi, Hamisi Zaidi. Asanteni sana shekhe wa wilaya Mzee Hamisi Zaidi, huyo naye mtajataja Isa Zaidi, na yeye ni mwanafunzi wa Sheikh Ibrahim Kabeke, amelelewa hapa. Kwa tarehe tulionayo inasemekana walikuwa wanalala kitanda kimoja na Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke. Kwa hiyo mzee nani Hamisi Zaidi na Isa Zaidi ni mkubwa na mdogo. Kwa hiyo mzee Hamisi Zaidi na Isa Zaidi ni mkubwa na mdogo. Haji Hussein amekwenda kufanya kazi na mzee wapa, labda tumekusanyika tu kwa sababu ni babu yetu, kwa sababu ni kitu tumekusanyika kuja kuizungumza elimu, kuzungumza uchamungu, kuzungumza unyenyekevu katika dini, kuzungumza kutumikia dini. Ndio kilichotukusanya, na tunaomba Mwenyezi Mungu atulipe kwa haya tuliyofanya, na kila mmoja aliyokuja hapa Mwenyezi Mungu ampe badali. Sheikh Talha, kwa heshima na taadhima, sasa uchukue maiki hii, maiki ili utengeneze utaratibu mzuri ambao utawafanya jambo lifike mwisho salama. Japokuwa tumbo naliona ni kubwa sana kwa sasa, zidisha mazoezi kaka yangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Namshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati wetu pia si rafiki sana, hasa kwa kuzingatia tuna shughuli inayokuja mbele hapa. Mengi yaliyozungumzwa hapa ya kimsingi kabisa mmeyasikia na yatakuwa yamezingatiwa. Wale ambao kwa bahati mbaya hawakuwa wanayafahamu watakuwa wameyafahamu, na wale waliokuwa wakiyafahamu yatakuwa yanakuja kwao kwa sura ya msisitizo juu ya umuhimu wake katika vipindi tulivyo navyo, kwa sababu watu wanabadilika siku hadi siku. Wakati mwingine Kwa kuendelea kukaririwa haya kuna ituliza mioyo yao na fikra zao kubakia pale. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie sote kwa pamoja. Baada ya kusema hivyo, naomba nitekeleze kazi niliyopewa. Kazi niliyopewa ni ya kuwaita kwenu viongozi. Tunaye Mufti wa Iswat Alhaj Sheikh Dabbas bin Sheikh Khalfan Muhammad Kiumbe. Pia tunaye Sheikh wa mkoa wa Kigoma, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Kwa hiyo nakuomba Mufti, kwa heshima na taadhima, usimame kama unalo moja mawili utakalo kusudia uliseme basi useme. Baada ya hapo tutamwita shekhe wa mkoa na yeye kama ana moja mbili, tudokoe sote kwa pamoja ili kuzingatia itifaki. Karibu sana shekhe.
Shukrani jazila. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafin nabiyina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Tunashukuru tena kwa mwaka huu kukutana, ingawaje wengi tulikuwa nao mwaka jana hatuko nao, lakini Allah ametupa fursa ya kuweza kufikia mpaka katika hadhari tena leo. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia asubuhi tuko katika haula ya marehemu Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke, na jioni tuko sasa kwa Sheikh Ibrahim ambaye baba yake, na hao wote walikuwa ni ahli tarika, na tarika ndio imewafanya mpaka sisi kuweza kuwepo hapa na kuanza kula matunda yale ambayo ahli tarika. Na Mungu anasema walistakamu wala tarika alaskaina kumaka ma'an hadaka, kama vitakuwa na msimamo wa tarika basi takunywesheni maji ya baraka. Tunakunywa ni maji ya nini? Ya baraka kwa tarika walioshika wazazi wetu. Wote walikuwa ahli tarika, wote waliotajwa hapa. Ndio Mwenyezi Mungu ajalie tushike tarika hii tuendelee nayo na vizazi vyetu virisi hivi, na atufishe atuweke mahali pema peponi. Mwisho tuweze kufanya tena ziara zingine kwa viongozi ambao waliobakia. Tunatakia maulidi iwe nzuri na salama. Mvua ilikuwa imekuja kwa kasi, lakini Allah alirudisha huko ilikotoka, ili tuweze kufanya shughuli zetu kwa kheri na salama. Pamoja na kuwa tunaomba dua mvua ipige, lakini tumeanza kuziwia zuia sana. Sasa kwa wale watakaochelewa tena wakipigwa na mvua silaumu. Assalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Nakushukuru sana Shekhe kwa maelezo yako mafupi mazuri. Sasa nimkaribishe Shekhe wa mkoa na yeye kwa kudokoa dokoa vile vile ili tuweze kupisha mengine yaweze kuendelea. Kwa heshima na taadhima, na wewe karibu Sheikh Hassan Kiburwa ili uweze kuzungumza. Fadlan mashkuran maajura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wa ba'd, naomba kwanza kutumia nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kutupa nafasi ya kuja kushiriki katika dua ya kuwaombea wazee wetu, Mungu awarehemu katika maisha yao hayo. Na namwombea rehma na amani Mtume wetu Muhammad, ali zake, sahaba zake na watu wote wema. Kusema kweli tupo hapa kwenye manaqib ya Sheikh Ibrahimu. Manaqib maana yake ni kuelezea Sifa nzuri za watu walioishi huko nyuma, ndiyo maana yake, na lengo ni kuwahimiza watu waishi kwa mifano yao. Usije ukakata tamaa kwamba mimi siwezi, mimi wale nitaweza wapi? Kama alivyosema yule mshairi kwamba la taqulu dhahaba arbabuhum fa inna kullu man dabba ala darbi wasala. Sasa mimi nitaweza wapi hayo mambo ya Sheikh Ibrahim bwana? Wenyewe kishaondoka bwana, kishakwenda zao huko. Kila ambaye anapita njia waliopita anafika katika daraja ile ile. Kwa hivyo maana yake ni kuwakumbusha na kuwaambia watu kwamba mwaweza pia na ninyi mkafikia daraja hizo ikiwa basi mtafata mienendo yao. Maana katika mambo ambayo Mungu hafanyi ni kufanya jambo kwa mtu mmoja tu, kwamba anakuwa nalo special, huwa hafanyi. Kila jambo moja wanakuwa wengi. Kwa hiyo mimi nafikiri tujifunze kutoka kwao kupitia tarehe zao, namna ya sisi pia kuwa watu wazuri, na tuache mirathi nzuri kwa watu wetu, kiasi kwamba hata ukifa basi na wewe unakuwa unasimuliwa vizuri. Iko maneno kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila liyajzi Allahu as-sadiqina bisidqihim wa yu'adhiba al-munafiqina in sha'a au yatuba alayhim wa kana Allahu qawiyan aziza. Kwamba katika Waislamu wenye imani wako wanaume wa kweli katika imani zao ambao waliishi kwa kufuata misingi aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakawa watu barabara. Miongoni mwao faminhum man qada nahbahu, wengine shamaliza muda wao wa kuishi, lakini mambo waliyofanya yamebaki, mnayaona kwamba hawa walikuwa vidume. Wa minhum man yantadhir, wengine bado wanasubiria muda wao, pengine ndio mimi na wewe. Basi ujitahidi angalau basi uwe katika watu wema, upate daraja hizo nzuri, ili na wewe uhadithiwe. Hauwezi kuishi duniani halafu huna lako uloliacha athari, ni jambo baya sana. Wenzako wanacheza mpira wanafunga magoli, kazi yako kusomea tu, si ufunge na wewe goli? Unajikatia tamaa kwa sababu gani? Oh, mpanda juu ngoje chini, kama asiposhuka si mfate huko huko. Kuna mwingine akifika juu ashuki. Oh, aliye juu ngoje chini, utachelewa. Panda na wewe ufanye kwako. Haya ndio maelezo yangu kwamba tujitahidi na sisi kufuata yale ambayo waliyafanya watu wazuri, ili na sisi tuwe wazuri. Basi maelezo yangu kwa kifupi yalikuwa ni hayo. Tunamwombea mzee wetu huyu, marehemu zetu hawa wote kwa ujumla, Mwenyezi Mungu awarehemu na inshallah watie kwenye janna, na hakika kwamba watakuwa kwenye janna. Lakini pia na sisi atujalie kufuata athari zao. Na kusema kweli, leo mie nimefurahi sana hapa. Nimemwona shekhe wa wilaya yuko hapa na mwenyekiti yuko pale, nimefurahi na katibu. Basi naona huu ni mwanzo mpya huu kwa kweli, au sio? Ehe, naona huu utakuwa mwanzo mpya wa kwenda kutusaidia katika hiyo, ila Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri.
Asante sana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.